Kujua ya kwamba malaika waliofukuzwa ama walioshukishwa mbinguni kwa sababu ya uasi ndio walifika duniani na ndio wanaitwa mapepo. Amen. Na tukapata kuelewa ya kwamba kile kilifanya shetani na jeshi ya malaika ambao walikubaliana na yeye, kile kilifanya kusipatikane mahali kwao mbinguni ni kwa sababu mioyoni mwao, hata hawakufanya, lakini mioyoni mwao, mioyoni mwa shetani alitamani, aliwaza kwamba anaweza akakwea akaketi kwa kiti cha Mungu Baba muumba wa vyote. He did not do it, aliwaza tu. Amen. Moye ndatayo muno. Kwa sababu in the spirit world there are no limitations. Hakuna vizuizi. So once you think of something, it is like you have done it. Amen. Yaani ukifikiria, ukiwaza kitu ni kama umekitenda. Amina. Kwa hivyo alipowaza na hiyo wazo ikaingia kwa moyo wake, immediately anga ilibadilika. Amen. Mwe inata yo muno. Na ni vizuri wapendwa, tumeokoka, tujifundishe kutunza anga. Maana anga ndio mtu. Amen. The atmosphere under which you operate is more important than anything else. Maana mtu akichafua atmosphere yako, utapata ya kwamba you can do nothing until hiyo atmosphere ikuwe recovered tena. Mwinata iwe. So wazo hiyo tu iliyoingia kwa moyo wa Lucifer ilichafua anga na kukaanza kutafutanwa ni nani ambaye ameleta wazo la tofauti. Kwa sababu in heaven there is not only unity, there is something finer than unity called harmony. Amen. Mbele ya umoja kuna kitu kingine kinaitwa harmony. Harmony inapatikana wakati unapata waimbaji kama wakwaya wanaenda pamoja. Wakati wanaenda pamoja na kila sauti iko kwake na wanaimba ni kama mtu mmoja. That is when we talk about harmony. Na unapata na vyombo na kila kitu chote zimeunganika, ziko pamoja. Zinakaa ni kama wanatumia akili moja. That is what we call harmony. Hallelujah. Mwe inata yo muno. Bwana apewe sifa. Praise the name of the Lord. So a negative thought, wazo ya kinyume itaharibu pattern ya harmony. Na mtu ambaye ako chonjo rohoni atajua tu something has happened. Kuna kitu cha kinyume ambacho kimetendeka either rohoni ama hata mwilini. Hallelujah. Uzuri wa mbinguni si kama duniani tunaanza kuulizana ni nani amefanya, nani anaweza kuwa amechafua anga, nani anaweza kuwa ameharibu maneno hapa, nani, tunaanza kusema inueni mikono sisi wote tutubu dhambi. Sababu tunafanya ile inaitwa trial and error. But in heaven immediately there was an opposite thought in the heart of Lucifer. The Bible says immediately there was found no place for him. Hakukupatikana mahala kwake mbinguni. Then the Bible says him na malaika waliokuwa na yeye, they were dropped down into the earth. Na Bible inasema ole wenyu mnaokaa duniani, kwa sababu yule nyoka wa kitambo, haleluya, amerushwa huko na ako na ghadhabu sana, kwa sababu anajua wakati wake ni mchache. So we need to know that on earth we are dealing with an adversary who knows His time is limited. Tunapambana na adui ambaye anajua wakati wake umepimwa. So he has a limited time within which to corrupt as many people as he can. Wakati wake ni mfupi na anastahili achafue, acorrupt watu wengi kama anavyoweza. Haleluya. Mwana wa Ngai ataiwe. Sasa wakati maandiko inatuambia katika Waebrania sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili ya kwamba, tupatie verse 1. Verse 1 inasema kwa hivyo tufanye nini? Kwa hivyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo tuliyoyasikia, tusije tukayakosa. Kiingereza kinasema so that we do not drift away. So that we do not drift away. To drift away inamaanisha pale ulikuwa umesimama, yaani kuna kitu kinakusongesha pole pole pole. Penye ulikuwa unaimbia kuna kitu kinakusongesha pole pole, suddenly unajipata uko off key. Hallelujah. Mwana wa Ngai ndataiwe. Where you were functioning in harmony and in unity with the rest of the Spirit of God, unapata somehow you have lost your foothold. Nginelo yaku ni tayaite. Na wambio babatithia maundu. Mwana wa Ngai ataiwe. Mwe ndataiwe muno na gukethia mundu umwe tivi ndayo babatithia maundu mwana asa. Si wakati wa kupapasa papasa mambo, ni wakati wa kuwa it is time to maintain your foothold. So anasema the only way to protect your space, njia ya pekee ya kuhifadhi maeneo yako na kuhakikisha ya kwamba hausongeshwi kutoka kwa space yako ni kukua attentive to the things we have heard. Amen. I'm telling you the truth. One of our biggest disadvantages as children of God is lack of attention. Yaani kutomaanisha, kutoshikilia, kutofocus. Unapata ya kwamba Mungu anajaribu sana, anakushikisha station kama radio ama TV, lakini Mungu akiondoka kidogo, oba Ngai achathuku ni umie station ini. Akutia Citizen achathuku ni wendie kundu kungi kula kukwinwa ngoma. Mwe nataiwe muno. Mwana wa Ngai ndataiwe. Hallelujah. So we must pay the most careful attention. This kind of attention we are talking about is a spiritual attention. Lazima mtu ameokoka awe attentive to the spiritual frequency where they operate well. No nginya mundu aelewe kasese kabeba pala akwatela bau uthukumanesa. Na wilea kutiunewa ni anything, na ukae pale ambapo where you thrive. If you thrive well in night prayers, focus on that. If you thrive well in day prayers, focus on that. If you thrive well when you fast, stay on your course and maintain your frequency and hold your space well. Amen. Hallelujah. Why? Because there are so many forces that are trying to cause a shift. Kuna nguvu nyingi zinatafuta kusongesha mtu. Actually, ubaya wa mambo ya kiroho hayahitaji usonge sana. Ilikuwa yao kusongwa batiti. Katuning kadogo tu and you find yourself struggling. Hallelujah. Hallelujah. Mwana wa Ngai ataiwe. Bwana apewe sifa wapendwa. So he says, so that we do not drift away. To drift ni wakati meli ama mashua imewekwa pale baharini na nanga, unapatanga mawimbi inaipiga pole pole. So unapata wewe uliwacha hapa, lakini finally unaipata iko kule.
Maana mawimbi inaisongesha tu pole pole, pole pole, pole pole, pole pole. And in the earth there are forces that are drifting people slowly by slowly. And the work of man is to continuously return themselves to their place of functioning. Amen. Waves zinaweza it's normal with life. Ukijiachilia kama kawaida, by the end of the week utajipata mbali sana.
So you have a duty to bring yourself back. Kujirudisha, kujirudisha. Ukiamka unapata you have drifted. Then you push yourself back
to your place of functioning. Unajirejesha tena in that spiritual place where you feel secure. That is our work every day and every night. Amen.
Verse 2 anatuambia, kwa maana kama ujumbe uliohubiriwa na malaika ulikuwa una bind ama ulikuwa imara, na kila aliyeasi alipata
ujira wa haki. Amen. Maana remember in chapter 1 mwandishi ameeleza vizuri vile Kristo hawezi linganishwa na malaika.
Sasa anatuambia malaika walipohubiri, maana maneno yote ambayo Musa aliwaambia Waisraeli aliyaletewa na malaika. Na sasa tunaambiwa kama ujumbe wa malaika haukuwa unaacha nafasi na wote waliouchezea walipata adhabu ya haki.
ya mchezo, Kikamba pale
Ala onthe mataukwatia na ala onthe nundu ethĩwa ndeto ila yaneniwe ni alaika yaĩ nũmu, na kila ĩvĩtyo na kũlea kwĩw'a syoosie ĩtuvi yasyo ĩlũngalu.
Haleluya. Mwiai nataĩwe muno. Come on, Bwana apewe sifa.
You know, Mungu aongei bila lengo. Ngai ela twasya Bwana ni mchungaji wangu, the Lord is my shepherd. Lazima tujue ya kwamba the Lord shepherds his people with his word. Neno ya Bwana ndiyo Bwana anatumia kuwaleta watu wake pale anawataka.
Haleluya.
Na hakuna njia ingine Bwana atakuongelesha, either kwa nabii ama kwa mhubiri ama njia. God will make sure he has spoken to you. Na neno aliloongea na wewe inalenga kukurejesha mahala fulani
ambapo Bwana anajua
ukiwa hapo
bila shaka utafaulu.
Ukiwa hapo utaendelea vyema. Ukiwa hapo utanawiri. Ukiwa hapo utathrive. God wants you in a spiritual portal where you are thriving.
We mwiai nataĩwe na kutabia mundu umwe,
kuna mahali Mungu anakutaka. Kuna mahala Bwana anakutaka. Kuna mahala Bwana ananitaka. Mahala ambapo nikiwa hapo nitaendelea vizuri. Ndio wakasema atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mito iliyo na maji, ambao majani yake hainyauki.
Amen. Mwiai nata.
There is a place. There is a place in God where any man standing there will thrive.
Oh, rakabahanda.
Nasema kuna mahali ndani ya Bwana, na mwanadamu kwa kawaida ajuangi ni wapi, lakini Bwana humsaidia mwanadamu. Bwana ni mchungaji, anamsaidia, anamrejesha kwa neno, kwa njia fulani. God wants you there.
Hallelujah. Aitabia mundu mwe peba nunga yuko kwenda. Kuna mahali Bwana anakutaka.
Kuna mahala Bwana anakutaka. Mstari wa 3 tunaambiwa ya kwamba ivye tukabonoka ata twabuthia utangio unenevete uo ula wambie unenwa ni Mwĩai na walulumelilwe Ni ala meewie. So Jesus came to preach salvation. Yesu alikuja kuhubiri wokovu. I want to tell you something tonight, kwamba when we talk about salvation, salvation is a very broad concept. Utangio ni kindu chamu, lakini kubwa na ndogo ni ya kwamba wokovu ni kuendelea vizuri. Kila kinaitwa wokovu ni kuendelea vizuri. Narudia tena, wokovu ni kuendelea vizuri. Narudia tena, wokovu ni kuendelea vizuri. Wokovu ni kuendelea vizuri. Kwa hivyo at any given time Bwana anataka wewe uokoke, kwa maana pale uko hauendelei vyema. There is a better place where the Lord wants you. There is a better place all the time.
Oh, hallelujah.
Kwa yule ambaye hajaokoka, hajawahi ombewa toba, hajawahi badilisha nia, hajawahi geuza mawazo yake, wokovu unamaanisha badilisha moyo, tubu dhambi zako, anza safari ya wokovu. Hajaanza. Kwa hivyo huyo anaingizwa kwa safari aanze.
Hallelujah.
Na kwa yule ambaye aliombewa akaingia, Bwana akimpata atamwambia, hapa penye uko sio salama, songa na hapo mbele.
Hallelujah. Siongei juu ya songa hapo mbele kwa wokovu. Wokovu ni mmoja, ukishaokoka umeokoka. Mwe ina hata yo muno.
But there is a place, there is an alignment. Anasa. Maandiko,
Acha niteremke hapo chini kwa maana kuna kitu nataka kusema.
Twende hapo
chini kidogo. Twende hapo chini kidogo. Teremka, teremka. Teremka, teremka. Tunaenda vizuri. Nundu ndaya. Nundu ndaya. Okay, twende hapo chini verse 6. Twende, exactly hapo hapo. Nundu mundu umwe soma nakwa. Nundu mundu umwe ekiata.
Aina chao. Aina ukusi bandu bamwe achasi ata. Achasya mundu ni chao undu umulilikana kana mwana wa mundu ni chao undu uthi vala uwe.
Hallelujah.
Hii ni kamati inaendelea mbinguni, kamati ya viumbe vya kiroho. Viumbe vya kiroho, Mungu Baba yuko pale, Mungu Mwana yuko pale, Mungu Roho yuko pale, na malaika wako pale wakisikiza ajenda na maamuzi ya mbingu. Na Mungu Baba ameuliza, ni nani atakayeenda kwa niaba yetu? Na Mungu Mwana akasema, I will go. Pepo ama shetani ama malaika ambaye hapendi wanadamu anawaonea wivu, akainua mkono akauliza, kwani wanadamu ni akina nani hadi unawajali namna hii? Kwani wanadamu ni akina nani hadi unawajali namna hii? Kwani mwanadamu ni nini ati unaenda penye yuko?
Hallelujah. Mwana wa Ngai ataiwe. Hallelujah. Imwenda taiwe. Yaani ni kazitu ndinezo kukili. Mwe na nweze andu ukila molea. Bwana apewe sifa. Kazi ya mhubiri sio kukuinform. I don't preach to inform. Kazi ya mhubiri ni ainuke na wale anahubiria. By the time anamaliza awe na wao somewhere. Hallelujah. Kama unanielewa sema amen. Ukinipata sema amina vizuri. Praise the name of the Lord.
So Mbingu inataka kwenda penye mwanadamu yuko. Haleluya. Lakini malaika ambao wanajua kile Mungu anataka kufanya, kwa maana wanaelewa Mungu akienda kwa wanadamu atakuja na wao. Akienda, maana Mungu haendangi mahali bure. Penye ameenda huyo mtu hata kama alikuwa ndani ya choo, Mungu anapoinuka atainuka na yeye.
Haleluya.
Haleluya. Hata kama alikuwa amewekwa kwa chupa, as long as God has gone where they are, by the time God is coming out, atatoka pamoja na yeye. Naomba Mungu atokanishe na wewe. Nasema Mungu atokanishe na wewe. Mungu atokanishe na wewe. Ngayo kumalukania pamoja naku. Unajua uzuri wa Mungu ni ya kwamba yeye hawezi fungiwa kwa chupa, yeye hawezi rogwa, yeye hawezi ya. God cannot be confined. Mungu hawezi akazuiliwa, lakini akiona mwanadamu amezuiliwa na anatamani kumsaidia, Mungu amuiti, anaenda penye yuko, na Mungu akianza kutoka, wanatoka wote.
Haleluya. Muya inata iwe. Atukuzwe Bwana wa majeshi. Kama unanipata sema amina.
So malaika wanauliza maswali, why are you going where they are? Kwa nini unaenda kwao? Kwa nini unawaangalia? Kwa nini unawajali? But this is the fact ya kwamba from the day God created man, God had a plan ya kwamba I will raise man, nitamuinua mwanadamu, nitamketisha kwa mkono wangu wa kuume, na malaika watakuwa nyuma yake. Malaika watamsifu, malaika watamtumikia, malaika wataitika akiitana, malaika watakuja mbio akiwaita, malaika watamtumikia. Ndiyo maana akasema katika Waebrania sura hiyo ya kwanza, akasema ya kwamba malaika watamwabudu. Akauliza, na malaika ni kina nani? Malaika ni roho wanaohudumia watu wa Mungu waliowekewa kuokolewa.
So in the long run, you will not be fighting with angels
or worshiping angels, but you will be talking to angels to do your bidding. Utakuwa unaongelesha malaika wafanye kile wewe unatamani kifanye. Wale malaika waovu kama mapepo, utakuwa unawaambia come out and they come out. Wale malaika wazuri utakuwa unawaambia nisaidieni hapa, milango imefungwa, na wanafungua.
Haleluya. Mwana wa Ngai ataiwe. Hey, mwiya indataiwe muno. Na gwetha nombiwa ndo asia amina.
Muswa wa monza wasiata wasia ni wa mutwie munini ibinda kwi alaika. You created him a little lower than the angels. In short, malaika wanasema wakati ulimuumba mwanadamu, ulimuweka akiwa wa kiwango ya chini kupita sisi malaika. Kiwango ya chini ni gani? Ulimuumba akiwa na mwili. You put him in a body. You put him inside a body. So he is a limited being. Kuna mahali hawezi enda, kuna mahali hawezi pitia, kuna mambo hawezani nayo, kuna vitu, maana ako ndani ya mwili, kuna vitu hawezani nazo. Kwa hivyo as long as ako ndani ya mwili, kuna mambo yatamshinda. Na sisi malaika hatuko na mwili, tunaweza mambo yote. Tunaweza enda pale tunataka, tunaweza ingia kwa nyumba ikiwa imefungwa.
That is why unafunga milango ya nyumba yako na usiku wa manane unasikia ni kama kuna kitu imeingia kwa nyumba. Usiniambie hujawahi sikia kitu kama hiyo.
You are very sure you have locked every door, but there is one house That you have not locked the house of your soul. Unajua unafunga milango ya nyumba na unasahau ya kwamba mwili wako pia ni nyumba.
And you need to secure your house. That is why unapatanga, unasikia ni kama kuna kitu imeingia. Unafungua macho. Amen. Ama by the time ufungue macho, unapata imeshaingia na imekamata anga. Sasa huwezi fungua macho. Unaanza kusema, yeah, Jesus, Jesus, Jesus. Kasauti kameenda. Jesus, Jesus. Hallelujah. Mwina hata yo muno. Hallelujah.
Ni wamwikiye ngovia. Ngai maandiko masia wamumbie e kiwango chetheo wamunenge mwi esa ngima nuthelela wane mbesa nuwa nuvingisika nutulika ngo ako na mwili hawezi kuwa steady.
Amen. Angalia base kama iko. Is it on? Hallelujah. Mwina hata iwe. Lakini anasema, lakini umemvika taji la utukufu na heshima. Yaani wamumbie ewa kiwango chetheo, lakini numukililie muno.
Na wamwikata na wamwikia ngovia ya usumbi ya ndaya na nguma na wamwiya yulu wa mawia mamoko mako. So the angels are complaining. Malaika wanalalamika kwa maana God looks like anapendelea mwanadamu. Na huo ndio ujumbe wa Yesu ya kwamba man is the center of God's love, kwamba mwanadamu ndio kile kiumbe Mungu anataka, anatamani. Na upendo wa Mungu sio ule upendo wa mdomo, sio ule upendo wa hisia. When God loves something, he exalts that thing. Chochote anachopenda anakiinua. Mwanadamu hata awe wa aina gani, mpango wa Bwana ni kumuinua, ni kumuvalisha kofia ya ufalme na kofia ya heshima na kumuweka juu ya mambo yote
Bila kujali ni mtu wa aina gani.
So that is the purpose of God. We are not talking about bishops. We are not talking about reverends. We are talking about every man with a body.
Kila mtu aliye na mwili. Kila mtu aliye na mwili. Hata we Yesu. Mwili na hata iwe. Teremka hapo chini kidogo. Twende tena. Twende tena. Twende tena. Twende tena. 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 Hapo. Hapo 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 umeruka hapo. Soma na mimi hapo. Nundu chao. Nundu niwo ndekwikata.
Ndio matevyao. Ndete vyao. Come on. Nundu niwo. Kwa maana ni kweli. Kwa maana ni kweli. Msaada wa Bwana haujapeanwa kwa malaika.
Hallelujah.
Hajakuja kuwasaidia malaika, but he came to help the children of Abraham. Kwa nini wanadamu wanahitaji msaada? Mwanadamu anahitaji msaada kwa sababu ameumbwa akiwa limited inside a body, na kuna mambo ya kiroho hawezani naye.
By the fact that you are inside a body, there are spiritual oppositions that you don't match with. Amen. Na malaika wanaweza wakakuonea. Mapepo yanaweza yakakuonea. Maisha inaweza ikakuonea. Lakini maandiko inasema naye Mungu ni nani?
Na akundo ase na ake Ngai no. Sema tena, Mungu ni nani? Wacha Mungu aitwe Mungu. Ambia mwenzako wacha Mungu aitwe Mungu. Na akutabia mondo mwenga yetu Ngai. Tuachane na Mungu aitwe Mungu. Haleluya.
Kwa sababu katika unyonge wa mwanadamu, katika udhaifu wake, akiwa ndani ya mwili, kile anahitaji ili aweze kushindana katika anga ya kiroho na wale viumbe wa kiroho, chochote anahitaji Bwana anamsaidia. Ijapokuwa yeye ni mnyonge, ako na mwili, lakini Bwana anamsaidia. Ngai no mutetheasya. Anamsaidia namna gani? Anamsaidia namna hii. Bible inasema Kristo akachukua mwili, akazaliwa kama mwanadamu, ili awe mwanadamu kama wanadamu walio na mwili, au amezuiliwa kama wao.
Huwezi sema amina, maana kuna mahali pepo amekuweka. Utatoka kwa jina la Yesu. Hata usiposema amen utatoka.
Hautatoka hapa umefungwa mdomo. Tuchuma bano kwithio cha amina. Ona wale kwa amen. Nasema kabla hatujatoka hapa utakuwa unasema amen freely bila kujilazimisha. Akafanya nini? Akazaliwa na mwanadamu na mwili wa wanadamu.
Haleluya.
So that atakapoinuka ainuke na wao. So that atakaposhinda ashinde pamoja na wao, ili atakapotiisha mapepo atiishe mapepo pamoja na wao, ili atakapofufuka afufuke na wao, ili atakaposhinda mauti washinde pamoja, atakaposhinda mapepo washinde pamoja. Maandiko inasema kwa maana amepewa jina iliyo kubwa kuliko majina ya malaika. Na maandiko inasema Waibrania sura ya 4 mstari wa 12. Haleluya. Wafilipi sura ya 5 maandiko inasema Mungu amempatia jina. Na Waibrania chapter 4 verse 12 maandiko inasema hakuna jina tulilopewa.
Ni baba ikutha ndeto ya Ngai chao thayo kwikata mwinengo usungi wibwitina ka wibumbe usungi wibumbe kana wibwitina ukwasi ati for there is no other name, kwa maana hakuna jina ingine tulilopewa
la kuokolewa nalo ila jina la Yesu. For there is no other name given unto men by which they must be saved except the name of Jesus. Hakuna jina lingine watu wamepewa ya kuokolewa nalo isipokuwa jina la Yesu. Mungu alipatia Yesu jina. God gave Jesus a name. God gave Jesus a name which is above the name of angels. Na wakati Yesu alikuwa anapaa kwenda mbinguni, katika kitabu cha Matendo ya Mitume, maandiko inasema akiongea na wao, akiendelea kuongea na wao, akapanda, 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 akaenda, akamezwa na mawimbi wakiwa wanaangalia, na akatoweka.
Haleluya. Muya inataiwe. Bwana apewe sifa wapendwa. Muya ingainda taiwe.
Na wapendwa wakiwa wanajihurumia, maandiko inasema malaika akaja akawaambia wanaume wa Galilaya, you men of Galilee, wacheni kukaa hapa mumezubaa. Huyo huyo Yesu ambaye amekwea mkimwangalia atashuka tena kama vile tu ameenda.
We were looking for something. Eh? Hapana, siko huko. There is what I was looking for. Kuna kile nilikuwa na nyinyi mhubiri na mimi.
Mwe inata yo. Hallelujah. Datawe Yesu. So akawaambia nyinyi nilikuwa natafuta hakuna jina ingine tumepewa. That is what I was looking for. Eh? Verse Acts 4:12. Sorry. I went to Hebrews 4:12. Ni Matendo ya Mitume 4:12. Asante. Mungu akubariki. Sasa sikiza, Mungu amempatia Jesus jina ambayo imepita jina ya malaika. Unajua kuna kitu hatuelewi hapa. Jina ambalo in the spiritual world people are known by names. And when we talk about name, we are not talking about yani wita wata. We are talking, your name signifies your spiritual rank. Dunia ya kiroho, it is highly protocolized. Kama kuna neno kama hilo. Eh? Highly structured. Ina run na protocols. Amen. Hallelujah. Na hakuna msongamano. Whether, wacha nikwambie, the spiritual world is one. Dunia ya kiroho ni moja. Maroho mabaya yako huko na roho nzuri ziko huko. Zote they share the same atmosphere. Lakini this is the truth. Heshima inadumu. Huku duniani ndiko kuko na madharau. Huku duniani ndiko tunasumbuana na mapepo. Kule rohoni, yani ni majina. Hata kama we ni pepo mbaya na uko na jina kubwa, mapepo mazuri ama maroho yale mazuri inakuondokea, unapita. Ni kuyu lwandu ithe mwana asa wina kimia. Eh? Haleluya. Ndugu ambaye hata ajui na unasikia anasema principalities ninawakamata. Wewe muzisi okulia wao kunena na ma principalities no. Miambele mone yako yulwande. The spirit world is full of protocol, na huko hakunanga matusi. Hata kama pepo inapita na sio ya rika lako, hauna ruhusa ya kuizungumzia. Kube bani kwinzuke. So when God gave Jesus a name, what it means is that he declared Jesus to be the Son, the only Son of God, and the express image of the invisible God. So yeyote atakayemwona ameona Mungu. So when Jesus was ascending, sasa tunasoma hapo, tunaona ya kwamba akakwea wakiwa wanamwangalia. You know, si mchezo. Yesu alienda mbinguni literally. He went to the heavenlies. Kabisa, wapendwa wakiona. Ogoti kindu cha nini anaasa sio story ya hekaya za Abunuwasi. It is real. Jesus in his risen body, he entered the heavens. Now the truth ni ya kwamba every attempt to ascend spiritually is met with fierce resistance. Kila hatua yoyote ya kuinuka rohoni inakutanwa na upinzani mkali sana. Lakini Yesu alikwea, tukiona ndio huyo. Wangapi waliona hiyo sinema ya Yesu? Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Unafikiria hakukuwa na upinzani wa kupanda? Ulikuwa. But how did he go without opposition? Na hakunduzungie. Aliendaje bila upinzani? Jibu, how did he move without opposition? Okwa nunena, onetha okwetu ni imuba. Aliendaje bila upinzani? Eh? How did he move freely?
Into the heavenlies. Akapita mbingu ya kwanza, ya pili, zote mpaka akakwea hadi kwenye Baba ameketi.
Akaketi katika mkono wa. How did he do that? Eh? He had a name. Because in the spirit world, just produce your name. Your name is the pass. Jina yako ndiyo inakufungulia milango unapita. So God gave him a name. Na maandiko inasema so that every knee and every tongue,
both in heaven and on earth, shall confess. Every tongue in heaven and on earth shall confess, and every knee in heaven and on earth shall bow
and confess that Jesus is the Lord. So alipokuwa anapita, what was happening? Ndunene onetha okwetwa vani imunena ila wapitite apititu ni chao chaendea. Eh? What was happening anapopita? Eh?
Demons, principalities, powers, all the big names you can talk about, they were bowing and they were saying, Jesus is Lord, Jesus is Lord, Jesus is Lord, Jesus is Lord. And all the demons, all powers in heaven and on earth, every power ya kiroho haina upinzani na hiyo jambo. They know and they obey and they keep their space. Wanajua.
Lakini kile hawataki, kile wanakataa ni kwamba hawataki wanadamu wajue. Wao wanajua,
but they don't want men to know. Why? Kwa sababu tangu siku ambapo Bwana alitamani kwenda kuwainua wanadamu, walikuwa wanapinga. Maroho yalikuwa yanapinga. Kwa hivyo Mungu Yesu ameingia akakamata anga, akaitiisha na akatoka.
Na akapitia kwa anga. Na akakwea, akarudi, akaketi, akatengeneza njia. Yeye alipewa jina na Baba. Na yeye, soma na mimi tena. Tusio kulatu hii. Turudi kwenye tulikuwa. Acts 4:12. Sasa ndio atupatie kile alipewa ili pia na sisi tuweze kufanya nini? Nikanaona itu tutonya kwikata.
Tutonong'aya na tuipita tutobingiswa. Okila wanengiwe na kenocho watunengie. Ona wale akwasi amen. Kile alichopewa ndicho alitupea. Kile alipewa ndicho alitupea. Nasema kile alipewa ndicho alipeana. Maandiko inasema
Nondo pai mundu ungi utonya kutangia andu. Nundu yulu wa nthi yonthe
pai chao
paingwa pai mundu ungi waanenganwe ni Ngai utonya kututangia. For there is no other name. Kikamba chuti kisio, tafuta Kikamba ingine, kuna Kikamba kingine. There is another Kikamba. Pai exactly hiyo sasa. Ona kuti utangio kwa mundu ungi. Na lilikana twaisi utangio ni chao. Tulisema wokovu ni nini? Ni kuendelea vizuri. So kama uendelee vizuri kwa njia yoyote, you need salvation. Oh.
In whichever area of your life where you are not doing well, you are a candidate of salvation. And there is no other name. Pai utangio, pai utangio. Alame alinila oe mayambo tangi wa kwanzi enge nondo o pai sitwa enge itheo waitu Inengetwe andu ila twaile kutangiwa nayo ateo isitwa yao ya Yesu.
So demons, angels, they know that men have been given a name. Mapepo, malaika, viumbe vyote vya rohoni vinajua wanadamu wamepewa jina. Hiyo jina ni kama kitambulisho, ni kama pass ya kupita. That anywhere they face opposition, mahali popote wanazuiliwa, they need to produce that name na watapita. Wanahitaji watoe hiyo jina na watapita. Haleluya. Mwenda tayo muno.
Wanahitaji watoe jina na watapita. Watoe jina na watapita. But the devils watafanya bidii kuhakikisha number one, wanadamu hawana hiyo habari. Number two, wako nayo lakini wanaignore.
Na ningi tuisioke, hebu turudi tena. Turudi Hebrews 2. Hebrews 2 verse 2 inasema mandagazilima Yesu niwe wivitho wawo wa ngoo yakwa nundu 20 23 3 sorry. Ithie tukekata soma nakwa tukabonoka ata twekata
Twabuthia chau utangio wa muthemba mwao unenevete u ni wiba utangio wiba. Which salvation? Salvation gani? Kuendelea vyema kwa jina la Yesu. Ule wokovu tumepewa ulio mkubwa kuliko zote ni kwamba we have been given the name of Jesus. Amen. Hallelujah.
Lakini Biblia ya Kikamba ya Kizungu ya Ziada, give us the English version please. Tupatie Kiingereza ndio kinasema vizuri. Kinasema aje? How shall we escape? Twende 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 pale. How shall we escape? If we do what? If we do, soma na mimi. If we do what?
How shall we escape? If we do what? If we neglect. Another Bible says if we ignore. Huu ndio ukweli. Wapendwa, wengi tumeokoka, but we neglect the power of the name of Jesus. We are born again. Jina ililotuokoa tunadhania iwezi ikatusaidia, na ilikuokoa. Kama hiyo jina ilivunja addiction ya pombe, addiction ya bangi, addiction ya sex, yani ilitoa mtu kwa umalaya na sasa amemaliza miaka 20 na hajawahi rudi huko tena. Na mapepo inamwambia hiyo jina haiwezi ikakusaidia kuendelea vyema. Hayo mapepo yanadanganya. Devils will want you to be ignorant. Mapepo yatataka ukuwe ignorant, uneglect, uone kama haiwezekani, uone kama ni jina ya kawaida, uone kama mapasta wanatuenjoy, uone kama ni mbwembwe za wahubiri. Lakini nakuletea habari njema, there is power in the name of Jesus. Nasema kuna uweza kwa jina la Yesu Kristo, na wote wanaokumbuka hiyo jina na wanaitumia cha ukweli bila kuneglect, bila mzaa, bila madharau, that name works. Hiyo jina inafanya kazi. Nasema hiyo jina inafanya kazi. Hiyo jina inafanya kazi. Hiyo jina inafungua milango. Hiyo jina inaponya. Hiyo jina inainua. Hiyo jina inaondoa madharau. Hiyo jina inatengeneza njia. Hiyo jina haijakosa uweza wake. Hiyo jina, nasema hiyo jina iko na uweza. Hiyo jina wewe ndio unaitumia kwa mzaa, kwa maana umeizoea.
Nasema umeizoea, umeizoea, umeizoea. Ndio maana haifanyi kazi kwako, kwa maana imefika mahala hata watu wanafanya usherati kwa jina la Yesu.
Wanachonga. Wewe ongea hata kama umeshikwa wapi. Wanachonga kwa jina la Yesu. Haleluya.
Yaani hata mtu aina yoyote
anatumia hiyo jina. But let me tell you,
hata kama
watu wametumia hiyo jina vibaya,
that name haifanyi kazi kwa sababu ya watu. Hiyo jina inafanya kazi kwa sababu ilipeanwa na Mungu Baba, na ulimwenguni wa kiroho hiyo jina inaheshimiwa, inapewa mamlaka. Ikitokea maroho yanaondoka, huyo anapita. Nasema hata wewe leo utaachana na mchezo, na hiyo njia, hiyo jina utaitumia kwa heshima, utaitumia kwa kumaanisha, utaitumia ukiwa alert.
Saa ingi na wasiasi ni ya Yesu ukomete. Sitwa ni ya Yesu unotezi wewe hata. Haleluya. Ndundine mundu mwenu kwamuka mwanasa. Utaamka, utaamka, utawachana na mchezo.
Maana
if you neglect this salvation, if you neglect this name,
na uzoee kukaa na hiyo jina kwa mzaa, kwa mzaa, uzoee kukaa na hiyo jina kwa mzaa. I'm telling you the truth, hata wale hawajaokoka
watakuwa heri kukuliko.
Maana katika sheria za Musa, sheria moja inasema do not do what?
Yazara. Do not do what? The name of the Lord in vain. Sema yote, inasema aje? Do not do what? Do not do what? Hallelujah. Kuna kitu kinaitangwa kutumia jina la Bwana in vain. In vain means without meaning.
Yani you don't attach the meaning to that name as you should.
Unaitaja kwa mdomo. But this is the truth.
Every time you mention the name of Jesus, your body should align with the reality of the power
of that name. Every system of your body should align to the reality of the power of that name. So that when you say Jesus, you are saying with all your being.
Na hata sehemu zako nyeti
zimekubali kwamba Yesu ni Bwana. Huwezi
kuitana Yesu ni Bwana na mdomo,
na kuna sehemu zingine zinakataa. Lazima ukiitana hivi unaitana mpaka na vidole. Taja huko kwenye hakufai kutajwa, unaitana wote. Ndio amen ya. Ndio maana Mungu anasema hawa watu wananiabudu, lakini mioyo yao iko. Haleluya.
Anasema sio wote. Sema sio wote. Wewe sema na sauti, sio wote waniitao. Kwa nini? Kwa sababu wananiita na but the rest of their lives, the rest of their faculties are not aligned. That name is powerful. I say again, that name is powerful. Mapepo, maandiko inasema katika kitabu cha Yakobo ya kwamba hata mapepo yanajua ya kwamba Yesu ni Bwana, na yakisikia hiyo ukweli mapepo yanatetemeka. Lakini wapendwa, wanataja hiyo jina wakichonga, wanataja hiyo jina wakiwatch pornography, wanataja hiyo jina wakimasturbate, wanataja hiyo jina wakifanya mambo ya upuzi.
Na ndundine mundu mwe ndugu amuka,
Hiyo ni jina kubwa. Na kwa mocha mundu mwe wake up, that is a huge name. Hiyo ni jina kubwa.
Hiyo ni jina kubwa, hiyo ni jina kubwa aitajaye na kinywa chake kila sehemu ya mwili inafaa ipige saluti.
Hallelujah. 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 Rose Muhando akasema, simama tembeni kwa heshima mbele zake. Na, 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 na. Kwa maana hakuna jina lingine. Uko wewe ukita usungo tezi we wata. Nundu ndwithe au kwati. Na maandiko masio Aebrania chapter 2 verse 1. Maandiko masio kwa utwikata twisubie twithiwe tukwati. Na Mukristo wa matuko aya na bebosu
wa kuleo kwatia. Kufanya vitu hapa hapa hapa, but they are not grounded. They don't mean, they don't commit their soul.
They just commit their mouth. Hiyo pepo ishindwe kwa jina la Yesu Kristo.
Nasema hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hiyo roho ya mzaa ishindwe. Hiyo roho ya mzaa ishindwe. Hiyo roho ya vanity ishindwe.
Glory to God. Hallelujah. When you say Jesus is Lord, everything in your body should say amen. Every thought in your head should say amen. Because if you mention that name and you are not aligned, you are blasphemy. Unafanya nini? Unakufuru. Unakufuru. Kukufuru ni kunena matusi kinyume na jina la Bwana. Tina mundu umwe, align yourself. Align, align. Jipange, jipange, jirejeshe, jikusanye. Bring everything in you to obedience to this salvation. Glory to God. Nasema tumsifu Bwana. Kristo akapea, akakwea, akaingia, akaketi. Sasa Kristo huyo aliyepenya akaketi kwa mkono wa kuume wa kiti cha ufalme cha Mungu Baba. When he did that, the Bible said he did that together with us. Alifanya hivyo pamoja na sisi. He did that together with us. And now each one of us is walking towards the same victory. Tunatembea tukienda kule. Unaweza kuwa ndio umeanza, unaweza kuwa uko katikati, unaweza kuwa wherever you are. Ni vizuri ujue what we are doing and where we are going. We are on a journey of ascension. The day tarumbeta itapigwa, sio, it is not that day when we will begin to ascend. The trumpet will find people at different stages of ascension. We are already ascending. Enda ukasome Saburi. Kuna saburi zinaitwa a song of ascent. Wathi wa chao. Eh? Wa kwambata. Wathi wa chao. Wa kwambata. We practice ascension every now and then. Every now and then. And we are at different levels of ascension. Why? Because when Christ died and rose again from the dead, and he gave us his name, that through the preaching of that name, those who believe will be saved. Wale watakaoamini hiyo neno ikihubiriwa wataokoka, si kuombewa toba. Popote penye walikuwa wamezama, na habari ya hiyo jina iwafikie na waiamini kwa hilo jina, hapo penye wamezama watakombolewa, watasonga na mbele. Injili itawasongesha mbele.
Naomba ikusongeshe mbele hata sasa. Nasema hata sasa neno hilo likusongeshe somewhere, usonge na mbele.
So that you are not where you are yesterday. Praise the name of the Lord. Nasema Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
And on the way,
As you go up, you meet opposition. Unakutana na upinzani. Unakutana na upepo ambao unavuma kinyume na wewe. Unakutana na mapepo ambayo inachukia wanadamu. Maana tuliyaona yakiuliza Mungu mwanadamu ni nani? Hao waliokuwa wanauliza mwanadamu ni nani, hata leo wakiona kamoja kanakaa kama kanapenya, wote wanainuka. Maandiko yanasema wakati Daudi aliwekelewa mafuta awe mfalme wa Israeli yote, Wafilisti wote waliinuka wakabeba silaha zote wakaenda kumtafuta.
When a single man looks like ameamuka na anataka kupenya, all devils, they march towards him. But I have good news for you. You have a name. You don't have anything else. You don't have money. You don't have education. You don't have beauty. You have a name. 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 People are struggling. Unajua, we are preaching and people look at you as if they are having good time. People are having rough time. Wengine hawalali. Wengine hawalali, hata wanaogopa kulala, maana akifunga macho hivi kinaanzana. Mukunda ndawe kwa maingi. Nundu akilie basi wakaingi mambane ingi. I bring you good news. Hiyo kunyongwa unanyongwa ukiwa umelala, naomba nikuambie kitu. Na ndo azie, naomba nikujulishe ya kwamba something in you wants to rise up. Kuna kitu kiko ndani yako kinataka kuinuka na giza yote inapinga.
Ndio maana every time
you lie on bed to sleep,
saa ile unafunga macho kidogo,
unapata wameanzana na wewe. Hawakunyongi mwili, wananyonga roho. They want to weaken your spirit so that you stop trying. But I brought you good news. Nasema I brought you good news. I brought you good news. I brought you good news. I brought you good news that in the name of Jesus, in the name of Jesus, you will overcome them. You have everything that you need to overcome them. You don't need to be afraid. Haufai kuachilia dada, haufai kulegea na useme pastor, mimi nimeshindwa. Haujashindwa. The devil wants you to believe that uwezi, but I tell you, you have a name that is above all other names. Ndio maana hata ukiwa pale unang'ang'ana na hiyo pepo, kitu kimoja hiyo pepo inahakikisha ni kukufunga mdomo usiseme Jesus. Because hata ukisema na kasauti kadogo tu, yani isikike tu Jesus, unasikia vile amekuwa amekamata, anaachilia kidogo.
Ukiongeza ka volume anaachilia tena. Ukiongeza ka volume anaachilia tena. Ka volume kakitoka vizuri,
unasikia ameachilia na ameenda. Hiyo ndio inafaa ikwambie we have a name. We have a name. But the devil would want us to weaken you so that you don't use that name. So that you don't shout it. When you lose your power to shout that name, you begin to go down. Narudia tena, unapopoteza uweza wa kutaja hiyo jina with authority and a voice, you begin to go down. Ni wangapi waliwahi ota wakishindana na kitu rohoni na walipotaja Yesu wakapata ushindi? If it ever happened to you, lift up your hand. We are not preaching stories. This is real. Huu ni ukweli. That is the evidence that the name of Jesus works. The name of Jesus works. But the devil would want you weak and unable to use that name with authority. Angependa uwe mnyonge rohoni,
Kwamba hata ukitaja hiyo jina unaitaja with weakness, bila uweza. Lakini maandiko inasema sio malaika ambaye Mungu alikuja kusaidia, bali ni uzao wa Ibrahimu. May God help you. Nasema Mungu akusaidie. Roho wa Bwana akuinue. Roho wa Bwana akupe sauti. Roho wa Bwana akufungue. Uwe hauhitaji kuwa na nguvu, unahitaji kuwa na sauti. Sauti tu ya kutaja jina la Yesu. Because that name alone spoken with a voice, it opens doors. It works. It makes devils give way so that you can go. Hallelujah. Vile Yesu alipenya akaingia, naomba hata we upite. Pale penye umekwama leo, I prophesy, toka hapo na uende mbele. Nasema toka popote penye umekwama. Kuna watu wamekwama kwa pornography. Toka ndugu, huko ni wapi? Huko ni wapi sasa? Get out of that place. Tunaenda mbali. We are going to sit at the right hand of the throne of God. And you are stuck in masturbation, brother. What are you doing? Uko wapi sasa? Hapo ndipo kiti chako cha ufalme. Na kutu ndiye mundu mule chini cho kibila chako cha usumbe. Please, you are joking. You are joking. Find your way past that. Find your way past that hindrance. Pata njia ya kupenya upite hapo. Because we are going somewhere. Where Christ is seated, that is where we belong. Maandiko inasema in Colossians chapter 2 that we are seated together with Christ in the heavenly places. Roho yako ndio imeketi huko, but your body must come along. Ooh, roho, your spirit is perfectly safe there, but your body must come along. And each one of us is at a different stage of body salvation. Kilomo e kiwango ni tofauti cha kutangithia mwili wake na kunengane kiwango kinenange utumiwe ni Ngai. Amen. Na kile kiwango ambacho mwili wako haujatiisha kutumiwa na Mungu, hicho chenye si Mungu anatawala, usiulize kinatawalwa na nani, maana kinatawalwa na nguvu ambazo si nzuri. But your work is one. Continue to dedicate your body to God and win different faculties and surrender them to God. Lazima ushinde. Mwingine anakunywa zinaitwa aje? Anakunywa meto atenda alama ndo monywa na mavesi matuka. Ma monster. Na anajiambia si energy drink. There is something you are servicing. There is a craving. There is an appetite which you cannot control, which you are servicing by that. Anything that you are servicing in another way apart from by the name of Jesus, it is controlled by a demon. And every area of your life where you take over and you hand it over to Jesus, you become more consecrated for God's use. Na kilomo witu e chaloni cha kutangia isio si kivathukanio cha mwii waku ukinengane kula kwi Yesu. Po anasa o, pe mwana aso yu nambiye pastor o ine nikasangite ninywa kasikala keva kamwe o ine nyusa kamwe no kwithia ningumwia ongera ongera wende nesa niwisi niki nukithia na nyusa bakiti umwe sikala bakiti umwe bana sikala zela mbao we ananyusa sikala mbao ko. So there is a recovery. Pena okilio. Mbona mwikwazi amen? Yeah, pena okilio. So andu mokitela kundu kwi kivathukani onaku kwa kula kukitela na wiayo wa Ngai ni ata win that battle by the name of Jesus, and that victory, bring it to God. Hapo penye umekomboa, Letea Kristo atawale. That is how, hiyo ndio kuendelea vyema. The more areas of your life that you conquer and surrender them to God, the better you become. Hata wewe mwenyewe utaanza kuona maisha yako inaanza kuendelea vizuri. Utaanza kuona mambo mazuri yanakukujia. Many of the times good things resist us because we have allowed darkness to rule some areas of our lives. May we win by that name. Nasema may you win by that name. There is no area that you should not fear. Any area where you are struggling, go there by the name of Jesus. Go there by the name. Hata kukula sana, you can win. Wakwa anaanza kuya muno ni thino ni pepo. Pe mwile uyo with atiwe uya. Ti iwe ngimezu aya ndiwa ni mundu. Ni imu yo ya ngima. Ni imu yo ya ngima. Mwe inata yo muno. Mbona mwe kwa amina kanabu ni bathuku. Don't ignore. Don't ignore. Don't ignore. Don't ignore. The devil will use anything to capture an area of your life. Na iwe hapo si wewe una control. Anything that you are not in charge, Satan is. Control. Control your sleep. You do I love kabandu kazi mimi usingizi imenishinda. Hakuna kitu inafaa ikushinde. Use the name of Jesus. Na useme today I am waking up at this time, I'm going to pray. Yeah. Don't surrender, sister. It is so painful for those who surrender. Nakwambia ukweli, it is painful for those who surrender. Wale wanajiachilia na wasema mimi siwezi mbele ya hapo. Ile pain itawapata hapo mbeleni. You better endure pain as you rule yourself. Hallelujah. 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 Hata kusengenyana. Nisibe mundu utamina muthenya atazukanite kaba kumaluku athi amanthe mundu masuke mundu. Lazima, because there is a devil they are servicing. Mwe ndataiwe, we have a name. All those things are designed to hold you back so that you can't move past hindrances. Nataka next Tuesday, I want to show you how your body, although tumewekwa ndani ya mwili and we feel limited in the body. Nataka next Tuesday nitakuonyesha ya kwamba kuwa ndani ya mwili sio disadvantage. Kuwa ndani ya mwili is an asset. And we will read this scripture on Tuesday. Iweke hiyo scripture hapo, Hebrews chapter 10 verse 5. Hapo ndipo tutaanzia. Kuna watu wanasema huyu mweu, pastor mweu, kwa mweu no mwi. Mweu, mwi ti mwi. Mwi ti mwi. Your rank in the spirit will be determined by how you use your body. Kiwango chako cha kiroho kitategemea na vile unatumia mwili. Soma hapo na mimi, inasema aje? Therefore, soma, therefore, when Christ came into the world, he said, what did he say? Sacrifice and offering you did not desire, but what? A body you prepared for me. Kristo alipokuwa roho akiwa mbinguni, alitamani sana akuje duniani aonyeshe watu vile wanafaa kuishi na mwili. Mwale alitamani sana apate mwili ndio aje duniani Aonyeshe wanadamu what they should do with their bodies. Na maombi yake ilikuwa ni, Baba, niumbie nini? Nipatie nini? Nipe mwili. Because to be in a body is an opportunity to establish the will of God on earth. Maana mapepo, malaika, hata wafanyeje, hawana uweza wa kuthibitisha chochote duniani, maana hawana mwili. Na hata wakitaka kufanya kitu duniani, lazima watafute mtu aliye na mwili awafanyie. So Jesus said, you gave me a what? Niwanze obeze chao. No one's. So Jesus is simply saying, thank you, Father, you have given me a what? A body. Na kebe mwana asa yuwe bao kwaze mwe o, mwe aimbumie mwene o, nendo thie tune mwe ai, mwe o no amathina. Mwili, let me tell you, there is a difference between body and flesh. Kuna tofauti ya flesh na body. A body is a spiritual asset, but flesh is a hindrance to your spiritual movement. Flesh is not your body. Flesh is the fallen nature ya mwanadamu. The fallen nature. It's not your body. The fallen nature. Ile mafikira ya mtu aliyeharibiwa na dhambi. That ni mawazo. Flesh ni mawazo, sio mwili. So your body has no problem. Kuna watu wanasema piga mwili, yeah, kill the body, kill the body, ua mwili. Na ndugu ako hapa, mwili na ua, na ua mwili, na mnatisha mwili. You are fighting with your body, but let me tell you, without your body, you cannot advance in the spirit. The body is a spiritual asset, which if you invest properly, you rise in the spirit. So the Bible says we shall all appear. Sema na mimi. Before what? The judgment seat of Christ. So that and everyone will be judged according to what? To the things they did when? When? When they were in the what? In their bodies. So the questions we will be answering before Jesus is what we did when we were in the body. So God has placed you in a body for a purpose. Soma na mimi hapo. For we must all appear before the judgment seat of Christ, so that each one of us may receive what is due for us for the things done when? While in the body. So the time you are in your body is a very essential time. So your transition into the spirit world shall be determined by how you treated your body, what you did with your body. What you did with your body. Some of us worship the body. Watu wanaabudu mwili and they become spiritual dwarfs. Wale wanaabudu mwili, rohoni wanashuka. Show me anybody who is displaying any amount of spiritual power. You will find that they have invested their body in a particular way. So the body is a spiritual asset. It is only the body that can go to pray. Spirits don't pray. It is only a body that can fast. Spirits don't fast. It is only a body that can praise God. Spirits don't. Amen. It is a body that can choose to abstain From sexual immorality. Spirits don't need to abstain. Hallelujah. Hallelujah. Read this scripture and then you stand. Soma maandiko haya na usimame. Is it second or first? Should be First Corinthians chapter 5, chapter 6. You deserve the glory and the honor. Teremka chini. Lord, we lift our hands to worship you. We exalt your holy name. Twende chini. We give you the glory. So hapo hapo. And the honor. Soma na mimi hayo maandiko. Twainua mikono yetu, twalitukuza jina lako, for you are great. Watenda soma, do you not know that we will do what? We will do what? Hebu weka kwa Kikamba. For you are great. Mutisi kana ithie tukegara. Tukasilila alaika. Don't you know that we shall judge angels? When will we judge angels? Tutahukumu malaika lini?
When God has exalted man fully.
Mungu atakapokuwa amemalizana na wanadamu,
pale atakuwa amewaweka malaika, watakuwa nyuma yao na watakuwa wanaambia malaika come,
malaika wanakuja,
go, malaika wanaenda. Do you know why we will receive that power to judge angels?
It is because we obeyed God in the flesh.
Angels have never had bodies. So there is a level of obedience they don't know. So there is an opportunity of obedience they will never have. Lakini mwanadamu aliyepewa mwili ako na opportunity ya kumtii Mungu ndani ya mwili. And that alone will attract a reward of exaltation.
So every time you obey God with your body, you are lifting yourself. Every time you obey God in your body, you are raising your spiritual status. You are becoming, hata sasa tukiwa mwilini, kuna watu wanaongea na malaika na kuna wengine hawawezi kuongea na malaika. Kuna watu wanaambia pepo come out, inatoka. Do you know why? Do you know why? The level of obedience in the body they have exercised. Simama tuombe. We are rising. Nasema tunainuka. Vile unainuka sasa ukisimama, endelea kuinuka rohoni. Nasema vile unasimama ukiinuka, endelea kuinuka rohoni. Endelea kuinuka rohoni kwa jina la Yesu. Na njia ya pekee ya kuinuka rohoni is to practice obedience to the Lord while you are in your body. Na kuambia ukweli, if you cannot obey God with your body, it will not be easy to obey him with your spirit. Jesus learned obedience when he was in the body. Obedience can only be practiced in the body. Your body is an asset because by it you can obey God. Lift up your hands and bless the Lord as we finish the service today. Father, in the name of the Lord, we give you glory. Mwambie Bwana, ninakupa utukufu. Nasema asante.
Pokea sifa mwilini mwangu. Mwambie Bwana, in my body be glorified. In my body receive praise. In my body, Come on, mwambie Bwana, katika mwili wangu pokea sifa. Katika mwili wangu tukuzwa. Katika mwili wangu nitakuheshimu. Katika mwili wangu nitakutii. I will obey you in my body. I will obey you with my body. I will obey you with my body. I will obey you with my body. I will use my body to obey you. I will use my body to do the will of God. Nitatumia mwili wangu kutenda mapenzi ya Bwana. Nitatumia mwili wangu kutukuza Bwana. Nitatumia mwili wangu kumheshimu Bwana. I will honor the Lord with my body. I will honor the Lord with my body. Nitamheshimu Bwana na mwili wangu. Nitamtukuza Bwana na mwili wangu. Mwili wangu hautatumika kulete hasara, kulete aibu, kulete giza katika nyumba ya Bwana. My body shall be for the glory of the Lord. My body belongs to Jesus. Mwili wangu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. I will obey the Lord in my body. I will serve the Lord in my body. Nitamtumikia Bwana katika mwili wangu. I will offer my body as a living sacrifice. Nitautoa mwili wangu kama dhabihu iliyo hai, kama sadaka iliyo hai ya kumpendeza Bwana. Oh Bwana, nisaidie, nisaidie Bwana, nitumie mwili vizuri. Help me my Father that I may invest in my body, kwamba nitawekeza mwili wangu kuzalisha mambo ya rohoni kwa jina la Yesu. Mwili wangu hautanishusha kiroho, mwili wangu hautanishusha rohoni, mwili wangu hautanipeleka kuzimu. My body will not take me to hell. My body will not take me to hell. I will raise my body. Nitainua mwili wangu. I will elevate the status of my body by obeying God, kwa kumtii Bwana nikiwa mwilini kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ni asante. Mwinulie Bwana mikono, mwambie mwili wangu ni mali yako. Mwili wangu Bwana ni mali yako. I give you my body. I surrender my body to you. I surrender my body. I surrender my body. I surrender my body. Naachilia mwili wangu, mikono yangu, kinywa changu, moyo wangu, mawazo yangu, sehemu zote za mwili wangu ninaziachilia. I dedicate my body, mwili wangu na chote kilichoko ndani yangu Bwana, nitajiweka kwako. I set them apart for your use. Kwa jina la Yesu. Come on, come on, come on. Make that prayer. Tunapomalizia ibada, offer your body. Dedicate your body for the glory of the Lord. Mwambie Bwana, mwili wangu, chote kilichoko ndani yangu Bwana, mawazo yangu, mafikira yangu, hisia zangu, everything in me, I mobilize it to obey the Lord. I mobilize myself to obey the Lord, to serve the Lord, to minister to the needs of the Lord. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, mikono yangu Bwana itakutumikia, kinywa changu kitakusifu, mawazo yangu yatakuwaza, moyo wangu utakutamani, mwili wangu Bwana ninautoa uwe dhabihu mbele zako ya kupendeza, ya kupendeza Bwana. Kama uninua mikono, mwambie Bwana, mwili wangu, moyo wangu Bwana, roho yangu Bwana, mawazo yangu Bwana, hisia zangu Bwana, chote kilichoko ndani yangu ninakitoa kama sadaka, nakitoa kama sadaka Bwana. I will obey you in my flesh. Nitakutii Bwana, nitakutii Bwana rohoni, nitakutii na mwili wangu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of the Lord. Shakala baragadagasaba korebe sakata ya mandala baragadisha halebo seketela kosheketa rabayenda labagada. Somebody lift up your praises to the Lord. Inua sifa zako kwa Bwana. Mwambie Bwana ninakusifu. Mwambie Bwana ninakuinua, ninakutukuza Bwana, ninakubariki na moyo wangu wote. Oh, na nguvu zangu nitakutumikia na
Uweza wangu wote, nitakutumikia na nguvu zangu zote, nitakutumikia na hekima yangu yote, maarifa yote niliyo nayo nitayatumia kwa kulitukuza jina lako Bwana.
Shakalabakandereketesa. Hallelujah Yesu. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord.
Blessed be the Lord. Blessed be the Lord. Baba, tunasema ni asante kwa sababu umetukuka. Hakuna wa kufananishwa na wewe, haulinganishwi na yeyote Bwana. Tunasema ni asante kwa sababu umetujali katika udhaifu wetu na katika unyonge wetu umetuona. Asante kwa sababu msaada wako umetufikia. Asante kwa sababu umetukumbusha ya kwamba umetupa jina ambalo kwa hilo jina tunastahili kuendelea vizuri. Tunakataa kuendelea vibaya tukiwa na jina. Tunakataa kulemewa tukiwa na jina. Tunakataa kudhoofika tukiwa na jina. Tunakataa kusoroteka tukiwa na jina. Tunakataa kufungwa tukiwa na jina. Tunakataa kukwama tukiwa na jina. Katika kila eneo ya kukwama, katika kila mahala tumekwama, kwa hilo jina tunatangaza kwamba tunafunguliwa in the name of the Lord. Baba, ninakushukuru kwa sababu unatupatia ujasiri wa kulitumia jina lako kwa kumaanisha. Asante Mwokozi kwa sababu hatutaenda kudharau. We will not neglect. We will not ignore the fact that the name of Jesus has power, and it is the only name by which we have been given, that by which we must be saved. Thank you, Father. We will be saved. Huyo dada anaokolewa kwa hiyo jambo. Huyo ndugu anaokolewa kwa hiyo hali. Huyo mama anaokolewa kwa pale mahali amezama. Ule mwanarika anakombolewa pale mahali amesakama, katika jina la Yesu. Kwa hilo jina tunakiri ya kwamba tunaokoka. Kwa hiyo jina tunatangaza wokovu. Kwa hiyo jina tunatangaza ukombozi. Kwa hiyo jina tunatoka kule tumekwama, kwa jina la Yesu. Kwa hiyo jina tunazamuka. Kwa hiyo jina tunakwamka. Kwa hiyo jina tunaendelea vizuri. Kwa hiyo jina tunafaulu. Kwa hiyo jina tunapenya. Kwa hiyo jina tunapona. Kwa hiyo jina tunashinda giza. Kwa hiyo jina tunashinda mapepo. Kwa hiyo jina tunashinda unyonge. Kwa hiyo jina tunashinda giza. Kwa hiyo jina tunashinda addiction. Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Thank you, Father. We bless your name and we worship you. Thank you for that name. Thank you for that name. Thank you for the name of Jesus. Thank you for the name of Jesus. Thank you for the name of Jesus. Pray that you teach us to use your name. Teach us to use that name. Give us a voice to use that name. Give us a voice to use that name. Give us a voice to use the name. Give us the voice to use the name. In the name of the Lord, I give you glory and I give you praise, for you have done it for your people. In Jesus' name I pray and I declare the blessing. And somebody shouted amen. Kama ni amen ya Bwana na isemwe vizuri kwa shangwe, haleluya.
Amen.
Come on, kama ni amina ya Bwana isemwe kwa uweza, haleluya.
Amen.
Kama ni amina ya Bwana na isemwe kwa jina la Yesu, haleluya.
Amen.
Amen. Shalom, Bwana akubariki. Unaweza chukua sadaka yako nzuri.